Ambalo limetokana na ni vifo vya baba na mtoto wake, limetokana na kula uyoga. Tukio limetokea jana tarehe 15 mwezi wa 3 majira ya saa 2, majira ya saa 8 mchana huko katika kijiji cha Makombe, kata ya Kiganga, tarafa ya Kiponzelo, wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa. Mzazi aliyefariki ni Kalistus son of Kiwele, kabila ni Muhehe, miaka 48, Mkristo mkulima, pamoja na mtoto wake Novatus son of Kiwele, kabila Muhehe, miaka 10, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Makonde. Wote wakazi wa kijiji cha Makonde walifariki baada ya kula uyoga ambao unasadikiwa na ulikuwa na sumu. Kwa hiyo miili ya hawa watu iko hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kisayansi na hicho chakula walichokula ambacho ni uyoga kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Tukio la tatu ni ajali ya magari kugongana na kusababisha kifo. Ni kwamba tarehe 15 majira ya saa 12 asubuhi alfajiri na dakika 20 huko njia panda ya Mgama Ihemi, barabara ya Iringa Mafinga, wilaya na mkoa wa Iringa, gari lenye namba ya usajili IT 5113 Toyota Hiace ikiendeshwa na Haziwelo Son of Moyo, kabila ni Mungoni, miaka 42, Mkristo, mkazi wa Dedza Town, Malawi. Gari iligongana na gari lenye namba ya usajili T 687 DBR ikiwa na tera T 798 CRF Ho Truck mali ya Simba Logistic, sanduku la posta 7185 Dar es Salaam, ikiendeshwa na Saidi Son of Ramadhani Mpogoro, kabila Muhehe, miaka 38, Muislamu, mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam, na kusababisha kifo cha Harold Son of Mola, huyu ni Malawi, miaka 37, mfanyabiashara na mkazi wa Dedza, Malawi. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya mkoa wa Iringa. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva kushindwa kumudu gari lake, ile gari dogo Hiace, na kupelekea kuhama upande wake wa barabara. Nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Iringa tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi ili kudumisha amani, utulivu na usalama na kutoa taarifa za wahalifu na wahalifu kuendelea kulenga kuhatarisha maisha yetu na mali zetu katika mkoa wa Iringa. Asanteni sana.